Okay, so thank you so much. Huyo alikuwa ni Brother Simba. Moja ya pointi ambayo nimetoka nayo ya kwanza ni mtu ambaye hauna kazi kabisa na unatamani kupata kazi, ile pale ni asset. Usiondoke humu kwenye hii event kama hujachukua namba yake ya simu. Lengo la kuwepo hapa, tunajifunza vitu vingi kwa upana na kwa ukubwa zaidi, lakini moja ambayo usisahau, unatafuta kazi, una kazi, una mdogo wako hana kazi, ile pale ni asset. Ana kampuni ambayo inachukua tenders kwa makampuni mjini, makampuni makubwa, then inaweza kuwaweza kutoa opportunity kwa mtu ambaye anaweza kufit in. Kwa hiyo unaweza ukaa uko chuo, ukiongea naye vizuri, unamwambia bwana, mimi nataka tu shift ya saa 11 mpaka saa 4 siku moja, sitaki mambo mengi, imeimaliza. Uko nyumbani, uko unakaa tu nyumbani, unaweza kumwambia like mimi nataka muda fulani ya saa 2 asubuhi mpaka saa 6 mchana ndo nitakuwa na muda wa kufanya kazi. Ile pale ndo asset. Tafadhali tupige makofi kwa ajili yake.